Ukifuatilia kwa undani uhusiano uliopo kati ya Watanzania wanaoishi Tanzania na Watanzania wanaoishi nje ya Tanzania, yaani diaspora, kwa kiasi fulani sio mzuri sana, sio uhusiano chanya. Kuna watu walioko Tanzania wanapenda, wanafurahia kuwa na uhusiano mzuri na watu walioko nje ya nchi, lakini kuna wengi au wengineo hawaupendi ule uhusiano, wanaona ni mbaya kwamba nyie sio wazalendo, nyie mmeukana uraia, nyie mnajifanya mnajua na mambo mengineyo. Na hawa walioko huku nje, kuna wengine wanaona kwamba tulivyokuja huku nje ni kwamba tuna nafuu, nyie mlioko huko wanaamini kwamba wengine walibaki kule wanateseka. Kumbe kuna wengine tena wakifika huku wanaona kwamba wanakumbuka ndugu zao au majamaa, wanawapa fursa na wao wengineo wanataka kuhusiana nao vizuri. Lakini kuna wengine wakishatoka wakija huku nchi nyingine wanataka kutumia kama ni bakola kuwadhalilisha na kujifanya wanajua zaidi ya wale waliobaki mle Tanzania. Sasa kwa hiyo kuna makundi humu ndani, wapo wenye uhusiano mzuri, lakini wengi wote kuna vurumai. Kwa hiyo hata mbeleni unapokuja masuala ya kwamba ya uraia pacha au inapokuja kwenye masuala ya sijui special status, unapozungumzia katika nchi ya Tanzania, debate hiyo inakuwa ni kubwa mno. Hasa mtu kimuuliza mtu Tanzania haoni, anakwambia mimi sioni faida wewe kwenda kule, kwanza usimuukana uraia wewe, si hivi na hivi na hivi. Kwa kuna mambo mengi humu katikati. Kwa ndani breakdown baadhi ya vitu ili tuweze kuelewana. Kitu cha kwanza, tunaanza na sheria ya Tanzania kwamba sheria imetumia lugha ambayo ni mbaya, lugha ambayo ni lugha kuonesha kwamba ni negative kwa ujumla. Sheria iko hivi kwamba wewe Mtanzania, Tanzania ni nchi yenye uraia wa nchi hii moja. Hatuna sheria ya kuruhusu uraia pacha au uraia zaidi ya nchi moja. Maana yake ni kwamba utakapochukua uraia wa nchi nyingine, umeukana uraia wa Tanzania, umejivua uraia wa Tanzania. Sasa kutumia neno kukana ni lugha ngumu kiasi fulani. Nadhani watu wengi wanaamini kwamba siku unapochukua unachukua oath kwamba kuanzia leo nataka kuwa raia wa Marekani, eti unakula kiapo cha kukana uraia wa nchi yako. Hizi nchi nyinginezo zenye uraia zaidi ya nchi moja kama Marekani, Ujerumani, unaamini Uingereza, sijui wapi, haijalishi una uraia wa nchi ngapi, unavyochukua kiapo chako siku ile pale ni kwamba unaapa allegiance katika ile nchi. Hawakwambii sasa toa kiapo kwamba umeukana kuwa Mtanzania, ila sheria ya Tanzania ina assume siku unapochukua uraia mwingine ulikula na kiapo cha kukana ile nchi kwamba wewe umekana. Kukana ni lugha kali sana na ndio watu wengi wanaoitumia. Yes, inawezekana kwenye Kiingereza wametumia Kiingereza vizuri kwamba, au kwa Kiswahili wametumia Kiswahili kwamba amekoma. Huwa kuna lugha ya kisheria kwamba umekoma kuwa raia au umefanya nini, lakini watu wengi wanasema kwamba wewe umeukana uraia, umeamua kwenda Uingereza, umeamua kwenda Marekani, umeukana uraia wa Tanzania. Hakuna sehemu mtu anaukana uraia. Tuanzie kwanza pale unapochukua ile oath, ni oath ile nchi. Kwa hiyo wewe na ile nchi yako, kama inaruhusu uraia nchi mbili unaendelea kuwa nao, kama hairuhusu uraia wako unakuwa umekoma kuanzia pale, unakuwa umeisha pale. Kwa unapoweza kutumia lugha ya kisheria na lugha ya jamii, ni kwamba wewe kuondoka nchini kwenu kwenda nchi nyingine, Watanzania wengi hawachukulii kwamba umeenda kutafuta fursa kwa faida yako, kwa faida ya watoto wako, au faida ya mama yako, baba yako, shangazi zako, ndugu zako na nchi yako kwa ujumla. Wengi tunachukulia kwamba ni maslahi binafsi, wewe kama wewe umetukana. Tunachukulia kwamba mtu ametoka kijijini akaenda mjini, huyu arudi tena ameshatukana bwana, ajifanya mtu wa mjini. Kwa tunachukulia ile maisha tuna extend mpaka kwenye nchi, kwamba mtu anapoenda nchi nyingine, wewe umeamua kutuondoka huku ndani, umeamua kuondoka Tanzania. Kwa hiyo moja, unaonekana kwamba wewe umekana uraia, inaonekana wewe sio mzalendo, inaonekana wewe huipendi nchi yako, inaonekana kila kitu. Na hata kwa kwenye makundi ya WhatsApp, sometimes mnaweza kuna hoja inajadiliwa pale, mnabishana na mtu kwa hoja, Badala kujadili hoja, mtu anakuataki wewe as a person. Kwanza wewe mambo ya kuhusu wewe, wewe sio Mtanzania kwanza. Unaona? Wewe umeshakukana uraia, wewe tuachie mambo yetu haya. Ilifika kipindi mpaka mtu ambaye amechukuliwa nchi nyingine, unaona wewe si beberu tu wewe, unatetea mabeberu wenzako. Yaani kwamba mnajadiliana hoja, bwana hichi kitu sio sahihi kutokana na sababu hizi na hizi na hizi. Wewe umeshajifanya kama ni Marekani bwana, wewe unajifanya naye mzungu bwana. Wewe ni beberu tu kama beberu wengine, sio beberu mweusi tu wewe. Kwa imekuwa ni kwamba kuna so much attacks, so many attacks kwa watu wanapokwenda nchi za nje. Hiyo inaathiri kwamba mtu akishakuja huku, na ndio maana sheria nyingi hazipo katika kwamba watu wakishaenda diaspora wakienda nje ya nchi, bado sheria za Tanzania nyingi haziwatumii sana hawa watu vizuri kwa sababu mbalimbali, tofauti na nchi kama ya Kenya. Nchi ya Kenya kwa chini kuna balozi sasa hivi, uzuri kwamba tuna balozi wa diaspora which is good. Specific balozi ameandaliwa kwa masuala ya diaspora katika uongozi wa Mama Samia, ni kitu kizuri. Lakini Kenya wana waziri, kwa waziri mambo ya nje, waziri wa diaspora tu, kwa sababu waziri wa mambo ya nje anaweza kadili mambo mengine, anadili masuala ya investment mambo gani, lakini kuna waziri wa diaspora Ruto amemteua, na Disemba hii anakuja kufanya kikao na diaspora wa Kenya. Wanajua kabisa kwamba how much money hawa watu wanakuja kuinvest katika nchi yetu. Hawa watu wanatuma hela kiasi gani kwa ndugu zao na jamaa. Kwa wakituma zile hela zinakuja katika uchumi wa nchi. Ila inapokuja katika nchi ya Tanzania hatuangalia mambo yote. Tunaangalia wewe umeenda kule miaka 10 umefanya nini nchini kwetu. Sheria sio nzuri. Mimi nishachukua hela Marekani. Nikija Tanzania unanichukua mimi kama Mwingereza au Marekani tu. Lakini Mkenya akiwa nje ya Kenya, akiwepo Marekani, akiwepo Uingereza, ni kwamba nchi yake inamtaka aje, inamwekea mazingira mazuri aje kuinvest. Wengi wanamiliki nyumba. Wengi wanamiliki, nasema nyumba namaanisha nazungumzia ni real estate katika ma apartment complexes, Airbnb nyingi za Kenya zinamilikiwa na diaspora. Lakini kama sheria Tanzania hairuhusu masuala mazima ya kumiliki ardhi, mimi nikishachukua leo Marekani, kwa nini nijenge nyumba Tanzania? Nikijenga nyumba unaninyang'anya. Kwa nini mimi niweze kununua kiwanja nijenge Airbnb ya nini? Inakuwa ni ngumu. Lakini mimi nikienda Kenya, I'll be invited, japokuwa mimi ni Marekani kuinvest Kenya. Kwa hiyo sasa tuweke mazingira ambayo tukajifunze tu kwa Kenya, ndio tunapoweza kuzunga hizi sheria. Tujifunze kwa Kenya, tujifunze kwa Ethiopia, tujifunze kwa hizi nchi za West Africa kama Ghana, tujifunze kwa Nigeria. Hawa watu wenyewe wanafanya nini? Kwa nini tunaona raia wao wengi wana invest zaidi nchini kwao? Kwa nini Watanzania wengi wa invest? It comes back to relationship tuliyoiunda, kwamba hawa watu ni wasaliti, hawa watu wamekana nchi. Na hata ikifika viongozi wengi waliosoma nje, wengi wao wanaonekana kwamba hawa ni mabeberu na nyie. Yaani na uongozi inafikia kwamba kipindi kwamba mtu aliyosoma bachelor degree darasa la kwanza mpaka bachelor degree anaonekana ndio mzalendo zaidi Tanzania kuliko mtu aliyosoma nje ya Tanzania. Wakati kila Nyerere wenyewe amesoma nje. Lakini tu imeibuka tu ile kwamba kuna ile dhana nyie mnashirikiana mabeberu, nyie sio wazalendo. Sasa wewe mzalendo unafanya nini katika hiyo nchi yako? Wangapi wako Tanzania wanakula rushwa? Wangapi wako Tanzania wanafanya maovu kuidhuru au kuifanya maendeleo ya nchi yasiendelee? Kwa tuna mjadala mkubwa katika kuweka mazingira kwamba haya mahusiano ni kama vile wewe ulivyotoka kijijini kwenu, ukatoka Kibondo ukaenda Kigoma mjini, au ukatoka Singida ukaja Dar es Salaam, is the same thing. Haina maana kwamba umeukana uha wako, umeukana usukuma wako, umeukana wewe Unyakyusa wako. Haina maana ile pale. Utaenda kuwa bado Mchaga, utaenda kuwa Msukuma, utaenda kuwa nani ukija Dar es Salaam, lakini wewe ni Mtanzania. The same way ukija huku, hata uishi miaka 100 bado wewe ni Mwafrika tu. Kwa hiyo tuweke mazingira ambao ni rafiki. Walioko nje tusiwadharau waliobaki Tanzania, na walioko Tanzania wasiwadharau na wasiwabeze walioenda nje. Na hiyo ita open up watu wengi kutafuta fursa nje ya nchi. Kuna watu wengi, mimi nimezunguka Tanzania mikoa kama 9 hii mwezi wa 10 mwaka huu kwa sababu ya kujaza Green Card Lottery. Lakini inafika kipindi kwamba watu wengi wanakataa kuapply kwa sababu wanaogopa kwamba niki apply nikienda nje nitaonekana mimi kama ni msaliti, mimi ni mfanyakazi wa serikali. Tuweke mazingira, kwenda nje sio usaliti. Kwenda nje haina maana kwamba umewakana ndugu zako, umekana jamii yako. You can have positive impact hata kama ukiwa nje, kama wewe ni mtu kwenda nje.
Kama wewe hujawahi kusaidia mtu ukiwa katika mazingira haya hapa, hata ukishinda milioni 10, milioni 100, huwezi kufanya maendeleo yote pale kama sio moyo wako. Anayefanya kwa kidogo kile kile, hata kikubwa utakifanya kile kile. Usio kasema kwamba bwana, mimi nikija kushinda dola milioni 5, mimi nitajenga shule, nitafanya hiki. In the current time, umeshakwenda kwenye kituo cha watoto yatima kuongea na watoto. Umeshakwenda katika shule uliyosoma kwamba bwana, nyie jamani someni sana kwa kijijini kwenu. Umeshakufanya hivyo for free tu. Umeshakufanya? No. So let's create a way ambayo inakuwa ni mutual benefit. Mimi napokuja huku natoa mbinu kwa wengine, naona hapo kuna wanatoa mbinu bwana, sasa hivi kuna vilimo hivi na hivi, tunakuja tuna invest, wewe unakuja una invest huku. Kuna fursa za watu kuinvest huku. Soko la AGOA Tanzania hatulitumii. Angalia watu wa Rwanda, angalia wa Kenya, angalia watu nchi nyingine wanaleta mizigo huku bila kodi. Lakini sisi tunabaki tunashangaa shangaa, tunasema Wamarekani ni wabeberu. Tufanye vitu vya msingi katika kuhakikisha kwamba hii ni global. You cannot separate yourself, be wewe mwenyewe kama wewe kama wewe. No, is a global stage, you have to play at higher level. Lazima tutumiane wote katika mazingira ya kuhakikisha kwamba tunaweza tukakamilisha hili swala. Asanteni sana. EPM Ernest Boniface Makulilo, ongea toka Missouri, Marekani.